Na dirisha, ndio tukatokelea na dirisha.
Maelfu ya Watanzania kutoka mikoa mbalimbali ya nchi hiyo wamejitokeza kupata matibabu bila malipo yanayotolewa katika meli ya kijeshi kutoka Uchina iliyotia nanga pwani ya Dar es Salaam tangu siku ya Jumapili wiki iliyopita. Mwanahabari Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Meli kubwa ya kijeshi iliyo na maabara ya kitabibu inayozuru ulimwengu kutokea Uchina imetia nanga katika bandari ya Salama, pwani ya Dar es Salaam. Meli imekuwa hapa kwa siku 4. Wahudumu wanatoa vipimo na matibabu bure kwa Watanzania wenye maradhi mbalimbali.
Nimekuja katika huduma hospitali ya kama tulivyoambiwa na mkuu wa mkoa Bwana Makonda, ili kuna huduma ya China naangalia afya zetu, na kweli tumekuja toka asubuhi kwenye saa 5 mpaka saa hizi hatujaingia namba, kile tumeshapata tayari.
Wingi wa wagonjwa waliofika hapa inatia shaka. Inawezekana Watanzania wengi wanaougulia majumbani hawaendi hospitali kwa kukosa pesa matibabu.
Kwa kweli ni watu ambao wamejitoa kutoka kwao mbali kuja kutusaidia sisi Watanzania kuangalia kujua afya zetu. Kweli Watanzania wengi wanakufa, wanapata matatizo kwa sababu ya kukosa hela ya kupima na kujua afya zao.
Hapa kwenye nyonga hapa nimepasuka. Sasa nimeambiwa nikapata operation Muhimbili. Sasa jamii wanasema ni hela, unaambiwa 900,000. Nikamwambia mimi ni mstaafu, asema hata kama ni mstaafu lazima utoe hela au uchangie nyingine sijui asilimia ngapi. Sasa nitaitoa wapi mimi hata kazi sina.
Waliobahatika kupata huduma wanaamini wameponea chupu chupu.
Nimefurahi sana tu kwa vile huduma tumepata bure, tunashukuru kwa kweli.
Madaktari wa Uchina ndani ya meli hii hutibu wagonjwa karibia 600 kwa siku wanaotoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Rajabu Hassan.